Kama kawaida basi Top 5 Media ni kukuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani, pia upande wa utamaduni unazipata Top 5 Media. Na leo tupo katika upande wa michezo ama tunaenda kukiangalia kiwanja cha soka cha Simba ambacho kinajulikana kwa jina la Bunju Complex. Ifahamike kuwa Bunju Complex ilianza kutengenezwa siku si nyingi tu na mpaka sasa uwanja huo umekaribia kuisha baada ya Bunju Complex hiyo kuwekwa nyasi za bandia. Ifahamike kuwa Simba plani yao ama this time wamepanga kutengeneza viwanja viwili, na hivyo viwanja viwili ni kimoja kitakuwa kina nyasi za bandia, kingine kitakuwa kina nyasi za asili. Na ukiangalia katika video zetu hapa, hiki ndicho kiwanja ambacho kina nyasi za bandia na kishaanza kuwekwa, kimebaki tu kuchorwa, na kwenye mifereji humu kipo fresh tu, yani kishaanza kutengenezewa vizuri, kimebaki tu kuchorwa na magoli yashawekwa. Na kwa upande wa kile kiwanja ambacho kina nyasi za asili, sununa kama hivi kinavyoonekana hapa cha kijani bwana, kimewekwa nyasi vizuri na kinaonekana kwa uzuri. Hizi ni nyasi za asili bwana. Timu ya soka ya Simba inaamua kupunguza gharama zake ambazo inazitumiaga katika viwanja vya Gymkhana pale ambapo inatumia kufanyia mazoezi. Sasa timu ya soka ya Simba inataka kurudi katika uwanja wake wa nyumbani ambao mradi huu umesimamiwa na mwekezaji mkuu wa timu hiyo ya soka ya Simba, Mo Dewji. For this time kwa kweli Simba wamefanya kitu cha maana kwa sababu Simba wanahitaji kuwa na kiwanja kizuri kutokana na mashindano wanayoyacheza. Bwana, mimi nilikuwa ni mhabarishaji wako LJ Ma Junior. Tunakuomba udondoshe komenti zako hapo chini kuhusiana na uwanja huu wa Simba, na pia tunaomba kama hauja subscribe basi tunaomba usubscribe channel yetu hapa ili uweze kupata habari kama hizi. Asante sana.